Wanawake na makundi maalum kwa lengo la kushughulikia changamoto na kutoa huduma kwa makundi maalum yakiwemo watoto, wanawake na wazee. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru maafisa wa ustawi wa jamii kote nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya. Natambua bado hawatoshi, lakini tutaendelea kuimarisha kadri hali inavyoruhusu na tutashirikiana na wadau wengine katika kuhakikisha huduma hizi zinapatikana. Tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na athari hasi zinazoweza kujitokeza katika au kutokana na matumizi yasiyofaa ya mitandao ya kijamii. Na nadhani huyu ndiye adui mkubwa, wazazi wenzangu. Huyu ndiye adui mkubwa. Wanasema ili macho yasiharibike, basi simu ushike hapa, uwe unaishika simu karibu hapa utumie. Sasa watazameni watoto wetu wanatumia hicho kipengee na simu zinatumiwa wako hapa, lakini wanachofanya hivyo ni kwamba mzazi usione anachokifanya kwenye simu. Ukienda kwa ghafla, ukichukua ile simu utakayoyakuta anayajua Mungu na mwenyewe alikuwa akiyatizama. Kwa hiyo wazazi tuwe makini katika kuwachunga watoto wetu. Sasa pamoja na jitihada hizo za serikali, bado suala hili linahitaji ushirikiano zaidi. Ndio maana nilidhani ujumbe wangu wa siku ya leo ujikite katika suala la familia na malezi. Ninaamini taasisi za dini zina nafasi kubwa ya kusaidia kwa kutoa mafundisho ya ndoa na familia. Nilikuwa nazungumza na makatibu pale. Kwaya zikija wanawake wengi kuliko wanaume. Wakaniambia hata kwenye mafundisho wanawake wengi kuliko wanaume. Nikawaambia, alafu wakaniambia kuna kwaya ya wenza wa wachungaji wanawake. Nikaambia hakuna wachungaji wanawake, akasema wapo. Je, wenza wachungaji wanawake wamo kwenye kwaya? Anasema hawamo. Nikaambia sasa muone wanaume mnavoliacha kanisa. Wanaume mnaliacha kanisa. Na wakaniambia hata kwenye mafundisho wanaokwenda wengi ni wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake ndio tumebeba kanisa, ndio tumebeba dini, ndio tumebeba dini. Lakini wanaume sasa, wito wangu kwa kanisa kufanya jitihada. Mimi najua ili wawe wakubwa watoto wetu lazima aje kwanza anapewa nini ile ya kwanza? Kipa imara. Kisha sijui anakuja kula komunio sijui. Alafu anakuja kupata mafunzo gani? Wanawatoroka wapi? Na hayo yote wanafanywa wanawake na wanaume, si ndio? Wanaume wanawatoroka wapi? Na ukenda ukifuata huko kwenye mambo machafu yanayofanyika huko. Zamani viongozi wetu wa dini wakisimama, wanawake mashetani, wanatushawishi, wanafanyaje? Sasa nadhani wanaume wamekuwa majini badala ya kuwa mashetani. Message yangu hapa ni kwamba tukamate watoto wetu waje kanisani, wapate mafunzo ya dini, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini na kwa dini nyingine hivyo hivyo, tuhakikishe watoto wetu wa kike na wa kiume wote wanapata mafunzo ipasavyo ya kidini, sababu ni kupitia dini tu ndio tunapata miongozo ya maisha. Kwa hiyo tukiwa wote tumefunzwa miongozo ya maisha, yanayotokea sasa hivi yasingetokea, yasingetokea. Wale wakongwe wenzangu nadhani mtajua, huko nyuma kumfata mtoto wa kike ilikuwa kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, licha kuthubutu kwenda kumkamata na kumlazimisha afanye hayo mambo, lakini ile kumfata ilikuwa kazi kweli kweli. Lakini ilitokana na nini? Mafunzo ya kidini na ya nyumbani. Sasa wazazi tuko busy, tumeacha, turudi tukafundishe watoto wetu. Na hapa nataka sasa nihusishe niliyoyasema na kitabu cha Wakolosai Sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu kinasema au kinatukumbusha sote wajibu kuhusu au wajibu wetu kwa familia na malezi yanayofaa. Na naomba ni nukuu. Kinasema, ninyi wake watiini waume zenu na kama inavyopaswa katika ilivyopaswa katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu wala msiwe wakali juu yao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, kwa maana hii humpendeza Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakawakatisha tamaa au wakawakata tamaa. Sasa kama maandiko yanatuelekeza hivi, si wote tunavyo hivi vitabu? Twendeni tukasome tena hiki kipande. Halafu kila mtu ajitathmini mwenyewe. Kila mtu ajitathmini. Je, yaloandikwa hapa yapo? Ndani ya nyumba yake yamo? Kila mtu akajitathmini wenyewe. Halafu tutajua njia ya kufuata. Sasa ni muhimu sana kuimarisha taasisi ya familia, kwani wazazi wakiwa imara na wenye masikilizano watatoa malezi mema kwa watoto na wataandaa waumini wema. Mwanajamii wataandaa waumini wema, lakini wanajamii wema na raia wema. Raia wema aliyetokana na malezi mema atakuwa ni kiongozi mzuri na anao nafasi kubwa zaidi ya kulea raia wengine wengi wa aina yake, na hapo ndio taifa litakuwa limesimama vyema. Hivyo taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kufinyanga taifa letu au kufinyanga taifa lenye watu wema na wanaowajibika. Tunayopambana leo nayo mengine ni kutokana na kwamba wengine wamekosa